Sawa. Tuje kwenye point ya pili kwamba je, ukiendesha gari huku umefungua vioo, consumption yako inakuwa ni less. Sawa. Sasa nataka mnisikize vizuri sana kwa sababu hapo kuna kitu ambacho ni cha msingi sana ambacho mtakiwa mkielewe. Ukifungua kioo, sawa, ukiendesha gari ukiwa umefungua kioo, either ni hiki au hiki au kioo chochote, ukiwa unatembea chini ya speed let's say 60 au 70, ambapo ni kwa maana kwa mizunguko ya mjini huku, sawa, gari yako itakuwa na consumption ndogo compare na mtu ambaye amefanya nini, anatumia AC kwa mjini, sawa eh? Kwa sababu gani gari yako itakuwa na consumption ndogo? Utakuwa hujafanya nini, unakuwa hujaiwasha ile compressor ambayo tumeiongelea mara ya kwanza kwenye kwamba ukiwasha AC unakuwa umewasha compressor. Kwa sababu sasa ukifungua kioo sasa hivi unakuwa umefanya nini, unakuwa hujaitumia nini compressor ile ambayo tulikuwa tunaiongelea mara ya kwanza. Lakini ukiwa kwenye safari ndefu, labda uko mikoani, unaenda mikoani huko, si ndio, ambapo unakuwa una cruise kwa spidi kubwa, ukifungua kioo unakuwa unajichezea. Kwa sababu gani? Ukifungua kioo consumption itakuwa ni kubwa ya mafuta. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinaitwa drag, eh? Drag ni ile air resistance ambayo unakuwa unakutana nayo unapokuwa una move kwenye na gari na kwenye barabara au let's say according to okay, watu ambao mlisoma kusoma physics this inaweza ikawa bit tricky, lakini iko hivi, hewa ina mass, ina uzito, ma density yake ipo kabisa, sawa eh? Hii hewa ambayo mnaona kama haionekani, kama ni kitu ambacho ni invisible, apparently kina weight, kina mass, na kadri unapokuwa unaongeza speed barabarani ya kukimbia, sawa, ndivyo ile resistance inapokuwa kubwa zaidi ya hewa. Mfano mzuri ni kwamba nikifungua kioo sasa hivi hapa, utaona nikiweka hivi mkono wangu nje, nikiwa kwenye high speed, unaona mkono unapelekwa nyuma hivi, unapelekwa nyuma, unapelekwa nyuma kwa sababu ya ile aerodynamic drag, sawa eh? Sasa ukiwa unasafiri na una cruise kwenye speed kubwa, ile drag inakuwa ni kubwa sana to a point inakuwa ni mara 100 ungekuwa unatumia nini? Unatumia AC, sawa eh? Na kuna research ambayo imefanyika kwamba wanasema kwa SUV kama hizi, sawa, ukifungua kioo ukiwa unasafiri kwenye highway, sawa, ukiwa kwenye speed kubwa, ukiwa unaendesha gari yako umefungua vioo, sawa, ina affect fuel consumption yako up to 8%. That means gari yako itaongeza kula mafuta kwa 8%. Sasa 8% ni kubwa, na hii ni kwenye SUV. Ukienda kwenye gari ndogo kama sedan hizi ambazo kama za kina Crown, za kina Benz, ukiendesha huku umefungua kioo kwenye safari kubwa, inaweza kaongeza fuel consumption yako mpaka kwa 20%. Kwa kama unasafiri safari ndefu ni mara 100 ukafunga zako vioo ukawa unatumia AC. Easy. Au funga vioo usitumie AC, itakuwa even better. Sawa? Sababu utakuwa ya like unaua ndege ile kwa jiwe moja. Lakini kwa mizunguko ya mjini, ndugu zangu, tufunge zetu vioo, kula AC, sawa, fresh. Ni kama una maamuzi fresh, lakini kwa mizunguko ya mjini pia ukifungua vioo ukiwa unaendesha gari yako vizuri, unakuwa na consumption ndogo kuliko mtu ambaye anatumia AC kwa mjini. Sio, ina make sense? Ina make sense? Eh? Yeah. Sasa kuna kitu ambacho ningependa watu wafahamu kwamba haya maneno yote mwisho wa siku ni politics tu. Kuhusu swala la utumiaji wa mafuta, sijui gari nakula mafuta, gari haili mafuta. Mwisho wa siku ni hela yako tu mwanangu. Kama una hela mwanangu, kwa nini uteseke uanze kupigwa na jua la daa sasa hivi? Tumia zako washa zako AC. Kila mbuzi ale kwa urefu wa kamba yake, wanasema. Umeona? Kila mbuzi ale kwa urefu ya kamba yake. Ngoja tuingie hapa. Sasa hii imagine ni gari ya zamani kinoma, lakini angalia ilivyokuwa vizuri. Hapa sasa hivi ni speed 60. Umeona? Shock up ziko vizuri kabisa. Turbo bado ina namba 5 hiyo.
The biggest issue na hizi engines au hizi gari in particular, sio engine, engine ni nzuri, ni kwamba hizi gari bwana on high speed ziko very very unstable. Yani hii gari kutupa kwenye kona ni dakika 0. Yani ukijifanya tu mjuaji tunakuta Muhimbili. Na Muhimbili utachagua ni wodi gani unapenda kuprefer, mortuary au ICU. Unaona? Lakini I hope ndugu zangu tume sijui kama nimeeleweka kwenye hiyo point ya consumption ya mafuta. Umeona eh? Kwa mjini it's fine, fungua kioo fresh kwa sababu unakuwa kwenye low speed. Ukiwa kwenye safari kubwa usifungue kioo. Sababu trust me, yani ile drag ambayo gari inabidi overcome as it moves kwenye, unajua, kwenye space ni kubwa kinoma. Actually unaambiwa, this is funny, in fact it's very interesting. Unaambiwa let's say ukiwa unatembea speed 80, sawa, kwenye highway, sawa, drag ambayo unakuwa una face ambayo gari yako itabidi overcome as it moves through space, ukiwa umefungua vioo, it's 4 times the force ambayo unatumia kwenda nayo mbele. That's insane, unajua eh? 4 times bro. That's a lot of force. Oh. Acha. Gari ina performance nzuri kabisa hii. Unaona? Angalia dirisha lilivyokuwa low, yani naweza nikakaa vizuri. Iko na kali hapa, sija tuka. This is so fun, man. Wow. The turbo na kicking somewhere between RPM 2500. Woo, woo, woo. Yeah. Okay, hizi gari ni za zamani lakini wazee ni nzuri kinoma. Yani they are so nice to drive. Ukikuta ambayo kwenye condition nzuri, it's so nice to drive. Anyway, I hope you guys mmejifunza kitu from today. If you want to learn more about our stuff, tunachofanya nini, you can follow us on Instagram at East Cars, YouTube at East Cars, au mnaweza mkadownload application yetu ya Cassandra ambayo iko available on Play Store na App Store, and pia mkajifunza vitu vingine ambavyo ni vizuri zaidi kuhusu magari. And kuna kitu ambacho nataka to point out kuhusu Cassandra. Guys, hii platform tunazidi kuendelea kuitengeneza every day. Tunawakumbusha kila siku kwamba like nyewe mapendekezo yenu, views zenu nyinyi ndo zinamata, kwa sababu zinatuallow sisi kuweza kuiboresha niseme mfumo wetu kila siku. Na kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo they take time kuviboresha, kuna vingine ambavyo unaweza kuviboresha kwa haraka tunavifanya. Kwa hiyo tuendelee kuvumiliana niseme, au tuendelee kusapotiana kuweza kutengeneza kitu ambacho ni kizuri zaidi. So cheers.